Usiku utamtaja Yesu. Ukiamka asubuhi utamtaja Yesu. Leo hii watu wanataja mafarasi yao. Kila mmoja aliyeokoka anataja utajiri wake. Kila mmoja aliyeokoka anataja si makorokoro gani ambayo alionayo. Hautataja, hayo ni mabaali, si ndio amesema hapo? Hayo ni mabaali, hautayataja tena. Utakuwa unataja matendo makuu. Unafikiri kwa nini Kristo ahubiriwi sasa hivi? Kwa sababu ni mabaali yamejaa ndani ya watu. Kwa hiyo watu wanahubiri yale yaliyoko ndani yao. Lakini utaanza Kristo Yesu atahubiriwa katika injili iliyobeba kweli ndani yake. Kwa sababu yeye sasa atakuwa anaishi ndani yetu, ndani yetu sisi ambaye ni watumishi, ndani yetu sisi ambaye ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hayo majina haya ya Baali hayatasikika tena, hayatatajwa tena kwa majina yao. Na siku hiyo nitafanya agano na wanyama wa mashamba kwa ajili yao, tena na ndege wa angani, tena na wadudu wa nchi. Nami nitavivunja upinde na upanga na silaha vitoke katika nchi, nami nitawalalisha salama salimini. Hicho Kiswahili fasaha. Nitawalalisha nini? Salama salimini. Wewe ukilala usiku unaona mapepo. Ukilala usiku unaona watu wanakukimbiza. Ukiona usiku unaona sijui nani alifanyaje. Ukiona usiku, mimi ndio maana haya maswali huwa namuuliza Yesu. Ukilala usiku unaona hivi. Watu waliookoka wamelazwa na nani? Yeye amesema atafanya hivi. Ataondoa, piga piga kikumbo, kila kitu kilichokuwa kinakusumbua atakulaza salama salimini. Utalala. Anasema mimi humpa mpenzi wangu usingizi. Sijui ni kwenye Mithali, sijui ni Zaburi, sikumbuki hata hilo andiko liko wapi. Lakini anasema mimi ninayelala nikikimbizwa usiku, naamka asubuhi nimechoka kwa sababu nilikuwa nakimbia usiku. Ni nani alienda kunilaza huko kitandani? Ni nani? Siku moja nikasema huwezi kutembelewa na mapepo kila siku, wao wanakutembelea. Ni marafiki zako. Sijakwambia wewe, yani nasema ni marafiki zako. Jamani, kuna mtu ambaye sio rafiki yako akaja kukutembelea anakujua? Anayekuja ni nani? Rafiki yako. Mbona asije malaika? Nikamwambia huwezi kusema ati kwamba unaonyeshwa maono na Mungu, hiyo sijui ni na nini. Kwa nini asije malaika? Kwa nini wasiletwe malaika kwako? Wewe ni rafiki wa Mungu, ni mpenzi wa Mungu, unakaa na Mungu, unalazwa na yeye salama salimini. Akishakulaza salama salimini, mapepo wanaupata wapi mlango? Akikulaza salama salimini, manake kuna nini? Kuna jeshi la malaika limekaa kama walinzi. Sasa mapepo wanapata, unajua hizi historia ni kufanya tu 1 + 1 upate 2. Mtu hawezi kuja kukudanganya. Moja ongeza moja unapata mbili. Amenilaza salama salimini, kwa maana yake ameniwekea na ulinzi wa kulala, nilale usingizi, maana ameniwekea usiku masaa ya kulala, kama sio kwamba nafanya kazi ama nini. Alafu niambie, wakati amenilaza usingizi, pepo aje aanze kuvizia, napita wapi hapa, napita wapi hapa, ati malaika wanakulinda, alafu pepo aje akapita aingie ndani akuchukue aanze kukupeleka makaburini. Jamaa, hicho Kiswahili kinakuja. Ndio kile ambacho Bwana amesema. Vitu hivi vinafanyika kwa watu kwa sababu kuna wakati walienda wakavitafuta wenyewe, na walipoondoka huko waliondoka na ufalme, lakini hawakujua kama waliondoka na ufalme. Sasa ule ufalme unabeba uhalali kwao, na unabeba una nguvu na una kazi unafanya ndani yao. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika kile ambacho amekusudia kufanya. Karibu nimalize. Mungu anisaidie niweze kufika mahali ambapo nilikusudia kumalizia. Kwa hiyo tunaona kwamba atanilaza vizuri, nitalala usingizi, ataniletea maono ya mbinguni, atanipa taarifa zake. Kama hataki kunipa taarifa zake siku hiyo, Mtalala tu, kwani kuna dhambi jamani? Nani alisema lazima nikilala niote? Kuna labda mnisaidie, kwenye Biblia imesema kila siku lazima tuote ndoto. Sasa nyinyi mlitoa wapi? Mimi siwaambii nyinyi, lakini nasema watu mliokoka mmetoa wapi? Mtu mwingine akikaa siku mbili hajaota ndoto anaona kama vile amefanya dhambi, anaingia kwenye maombi aote ndoto. Ndio maana anakuja yeye mwenyewe shetani. Hatujaambiwa kila siku lazima tuote ndoto. Mimi sijasema tusiote ndoto. Mimi nazungumzia vitu ambavyo relax wewe, yani yeye akikaa ndani yako uta relax. Sasa vitu vingine tumeenda kuvitafuta sisi, na alafu tulipoenda kuvitafuta tunaanza kufanya kazi tukiwa upande ambao sio wa Mungu, tukilazimisha vitu vifanyike vya aina fulani, alafu wanaokuja kutuhudumia sasa ni mapepo, sio malaika. Alafu sisi tunasema ni malaika. Matokeo yake tunajikuta mahali ambapo sipo. Hivi ni vitu vinafanya kazi katika ulimwengu wa roho, na tunatakiwa kuwa makini sana sana sana. Biblia iliposema kwamba shetani hujigeuza wakati mwingine kuwa kama malaika wa nuru, ilikuwa na maana kubwa sana. Sio kuwa tu kama malaika wa nuru ili aje tu. Kuwa kama malaika wa nuru kwa sababu kila kitu utakachokiona kukisikia kutoka kwake kitabeba mfano wa ufalme wa Mungu, kiasi ambacho haitakupa wewe kutambua kwamba huyu ni shetani. Sasa kama hatuwezi kufahamu, ndio matokeo yake sasa tunajikuta tunaenda katika mkono. Nilisema siku moja, na ndio maana kuna mmoja nikamwambia kuanzia leo nisikusikie. Unasema, unamwambia hata kama umeona mtu kwenye ndoto, nisije kusikia. Unamwambia mtu kwamba nimekuota hivi ama sio nimekuona hivi, kwa sababu Bwana alinionyesha hatari hiyo. Alafu ndo maana kuna wakati mimi naulizaga, kuna vitu vyangu huwa naulizaga, alafu ndo napewa majibu. Akaniambia jinsi gani ambavyo watu wengi walipotoshwa wakaingizwa kwenye utendaji wa kishetani bila wao kujua. Mimi nimeona maono, lakini ndio shetani amejigeuza kuwa malaika wa nuru. Akaniletea maono ama akaniletea ndoto ama sijui akasema vyovyote vile itakavyokuwa, lakini ikawa ndio hivyo. Nina ujumbe. Ujumbe huo nimepewa ni wa Esther. Lakini ujumbe huo haujatoka kwa Mungu. Lakini mimi sijui kama hujatoka kwa Mungu, sababu aliyoleta amejigeuza akawa malaika wa nuru. Mimi nikampelekea Esther. Nasikia kabisa kwamba nimpe Esther nimwambie, na ule msukumo unakuwa pressure inakuwa ni kali sana. Naenda kumwambia Esther nimekuona hivi na hivi. Haijalishi lile jambo ni zuri. Maana hatuangalii lile ono ama ile ndoto. Tunasema tunaangalia msingi, si ndio? Kwa hiyo sasa haijalishi lile jambo litakuwa zuri namna gani, limefika kwa Esther, nimemwambia Esther. Ni zuri kitendo cha Esther kuingia kazini na kuanza kutendea kazi hicho nilichomwambia, nimeshamuunganisha kwenye ufalme wa shetani. Hivi mnaweza mkaona jinsi watu wanachotwa rahisi sana. Kwa sababu wakati anapotendea kazi, anatendea kazi ya shetani aliyesema na mimi. Hakuna Mungu hapo. Hata kama hilo jambo lilikuwa ni zuri namna gani, hata kama lilikuwa limebeba faida gani kwake. Nyinyi mnaokwenda mnaweza prophesy, prophesy, ndio, ndio, ndio. Ndio, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Unaunganishwa bila wewe kujua. Shetani ana mbinu zake. Ndio hiyo tunaosema kwamba, nakumbuka nilisema kipindi tunaondoka tu, yani hivyo tumeachana navyo 2024. Hatuna muda wa kukimbizana na mapepo, sijui pepo la kitu gani, sijui pepo la kitu gani, muda wake umeisha. Haya ni mapepo ambayo tunasema ni primary level. Shetani ameongeza, yuko more advanced. Sasa hiyo ndizo technique anazifanyia kazi na anachukua watu wengi. Yaani ninavyosema anachukua kwa mamilioni kwa mamilioni. Unafikiri ni watu wangapi wanamsikiliza shetani? Ni watu wangapi wanaopewa jumbe za namna hiyo alafu wanaunganishwa na kuzimu bila wao kujua? Matokeo yake sasa wako ndani ya makanisa, wengine ndio hao mko nao ndani ya kanisa, lakini wanajiiba, wanaenda huko. Wakienda huko wanabeba, wanakuja nao kanisani.
Wakifika hapo, una watu ndani ya kanisa wasiopungua matatizo yao hayaishi. Kumbe kila siku wanaenda kuyaokota wanakuja nayo. Wanaenda kuyaokota wanakuja nayo. Wanakutana nayo. Kuna watu wanakaa wana manabii wao huko mitaani. Kuna watu ambao ni manabii kazi yao yani wanawaonea, kusema kuwaonea sio kuwaonea kama kuwapiga manini, yani kuona ile kwamba ni waonaji, hiyo ndio lugha sahihi. Ni waonaji, wanawaonea wao. Hivi mimi sijaelewa. Mpaka niwe nasema kwamba naenda kwa fulani ndio akaone aniambie. Si tumesema hapa hautamuita tena Baali, bali utamuita Ishi, anakaa ndani yako. Sasa hayuko, kwani yuko ndani yangu? Mpaka ndio tukimbie kimbie namna hiyo kutafuta ndio mtu sio aende akaseme sio akafanye nini sio akafanye nini. Why? Kwa nini wewe mwenyewe usitengeneze hayo mazingira yakakaa vizuri kwako? Ukamsikia anasema, hata usipomsikia aseme basi hata kwenye Biblia. Aseme na wewe hata kwenye Biblia. Aseme hata katika kuwaza kufikiri, anasemaga. Huwa anasema Mungu ana simple ways za kuzungumza. Unajua anaenda na sisi kulingana na tulivyo. Unaweza ukawa katika hali ambayo ni ya chini. Usisikie mtu anakuambia nimeonyeshwa, nimeonyeshwa, alafu ukaanza kutafuta ameona, na mimi naona, anaonaje? Na mimi niende. Ndio anaenda kutumbukia huko. Tepe. Anaonaje? Anaonaje? Na wewe unaanza kutafuta. Mtaona. Kama nilivyokuwa nahangaika mimi namna ya kutoa mapepo. Nasema kumbe hamna. Mungu atatembea na wewe, atatembea na mimi kulingana na jinsi nilivyo. Anatujua kuliko tunavyojijua. Anajua ni wapi tuliko, nafasi tulionayo, yani ile rank, kipimo tulichonacho. Kwa hiyo mimi ninapokaa kwenye kile kipimo changu, anatembea na mimi hivyo. Kwa hiyo anavotembea na mimi hivyo ndivyo anavonipandisha yeye polepole. Acheni vitu mnadanganywa huko. Kama sio lazima uone hivi, sio lazima uone hivi. Mimi nasema si kweli. Kuna watu wako mbinguni hawakuona maono hata siku moja, lakini wamekufa wameenda mbinguni. Si maono yanatufanya tuone, tuingie mbinguni. Hapana. Kama Mungu amenijalia nitaona. Kama sina hiyo mimi nitakaa, lakini kuna namna atakuwa anasema na mimi. Ama kuna siku atanionyesha, aidha kwa ndoto kama hivyo tunavyosema, ama pia atakuja kwa maono siku moja nitaona. Sasa akija siku hiyo ndio usianze kumlazimisha ukaanza kusema siku zile nilikaa kona fulani, nikaomba maombi fulani, ndio akasema na mimi. Kwa hiyo naenda kwenye kona ile ile. Mungu sio kona moja. Anaweza akasema na wewe hata ukiwa barabarani, kokote. Mungu hana hiyo. So ni mazingira ambayo sisi ndio tunatakiwa tuyaweke vizuri, lakini mazingira ambayo tunatakiwa tuyaweke vizuri kwa kumruhusu Kristo. Yaani la msingi ni yeye Kristo aishi ndani yangu. Akiishi ndani yangu, haya mengine yote yatakuwa yanafanya kazi kulingana na yeye mwenyewe jinsi ambavyo alivyokusudia. Anasema mstari wa 19, nami nitakuposa uwe wangu kwa milele. Unaona hiyo hatua, nitakuposa uwe wangu kwa milele? Naam, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema. Nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. Nawe utamjua Bwana. Tena itakuwa siku hiyo mimi nitaitika, asema Bwana. Nitaziitikia mbingu, nazo zitaiitikia nchi. Unaiona hiyo connection eh? Ananiposa sasa. Yaani mazingira yametengenezeka, mimi ni wake na yeye ni wa kwangu kwa milele. Yaani unaanza kujengewa uhakika wa umilele wako. Uhakika wa umilele wako unajengwa kutokana sasa na aina ya maisha ambayo sasa umeanza kuishi, kwa sababu yeye anaishi ndani yako. Uhakika wa maisha ya umilele haujengwi kwa sababu nasema nimeokoka, bali ni kwa sababu yeye anaishi ndani yangu. Sasa kwa jinsi anavyoishi ndani yangu sasa, ndio uhakika huo sasa utafanya mimi kuweza kuishi kama mwana wa ufalme wa Mungu.
Hicho ndio kipindi ambacho utaanza kuiona dunia. Hapa anaposema nitakuposa, nitakuposa kwa umilele, nitakuposa kwa haki, nitakuposa kwa hukumu na kwa fadhili. Yaani kuna umilele, kuna haki, kuna hukumu, kuna ufadhili na kuna rehema na kuna uaminifu. Yaani hivi vitu vyote vitadhihirika kwenye maisha yako wewe pasipo wewe kuhangaika navyo. Vitakuwa wazi. Haki ya Mungu utaiona ikitenda kazi ndani yako. Umilele utaona unasogelea umilele. Yaani utaona umilele umeumbika ndani yako. Kwa nini utauona umilele umeumbika ndani yako? Ulikuwa mwanzoni unachuchumilia, spidi zote zilikuwa ni kwenye vitu viharibikavyo. Lakini utaanza kuona umepunguza spidi. Spidi yako haiendi tena huko. Spidi yako imeanza kuongezeka kwenye mambo ya ufalme. Kwa hiyo unapoona spidi imeanza kuongezeka katika mambo ya ufalme, amekuposa kwa umilele. Kwamba ameanza kukufanya uwe wake, ameanza kukugeuzia njia na kukuweka katika kuonyesha njia ya umilele ndio hii. Umeiona sasa. Kwa hiyo sasa ndio Roho Mtakatifu kazi yake sasa ndio anaanza kukutembeza katika njia hiyo ambayo ni ya umilele. Na anapokutembeza huyo Roho Mtakatifu sasa anapokutembeza katika njia hiyo ya umilele, ndipo sasa unaanza kuipita ile barabara ya haki yake Mungu. Anasema nitakuposa katika haki. Unaanza kuipita ile barabara ya haki. Barabara ya haki ya Mungu ni barabara ambayo utaanza kutenda haki. Utaanza kuona, yani wewe mwenyewe utajisikia siwezi kumdhulumu mtu, siwezi kumfanyia mtu vibaya. Yani hata mtu huwezi, yani hiyo inaondoka kwako kwa sababu amekuposa katika haki yake. Kwa hiyo unaingizwa kwenye ile haki ya Mungu, unaanza kufanana na Mungu katika ile haki yake. Sijui kama kuna mtu ananielewa nasema nini. Unaanza kufanana na yeye. Unaanza kuona kwamba hapana, hapana, siwezi kumfanyia mtu vibaya. Hata mtu akikufanyia vibaya unaona yani unavipurukushia huko. Kwa sababu uko kwenye njia ya haki sasa. Kama uko kwenye njia ya haki, hivyo ni vikwazo vinavyokuja. Na kwa sababu ni vikwazo hautaviruhusu, maana wewe hauko tena kwenye huo ulimwengu. Kwa hiyo havitakukuta. Tunakwazikaga kwa sababu hatuko kwenye barabara ya haki. Ndio unakuta mtu kitu kidogo unakasirika, mara unakuwa hivi na vile na vile na vile. Sasa hizi ni namna za kujikagua tu, kwa sababu ndio tunaelekea mwisho kwenda kuomba. Uangalie ili uweze kuona kwamba hata unapofika wakati unaomba, unaomba nini? Kwamba unakaa katika barabara gani? Sio swala la kusema umeokoka. La, ile njia lazima uione. Na njia kuiona, uone umilele, uione haki. Haki ya Mungu lazima uione. Na haki ya Mungu lazima utaiona katika wewe mwenyewe kwenye kuishi kwako. Utaanza kusikia unaumia ndani yako unapoona haki haitendeki mahali fulani, ama mtu fulani anaonewa. Wewe utaanza kusikia ule maumivu, unasikia wewe ndio unaumia. Yaani unabeba moyo wa yule anayeumizwa kwa sababu ndani yako kuna haki. Kwa hiyo utaona hiyo haki, alafu utaona anasema nitakuposa na kwa hukumu, kwa haki na kwa hukumu. Sasa hiyo kuposa kwa haki na kwa hukumu ni kwamba ukikaa ndani ya haki umeepuka hukumu. Ndani ya haki ina maana umekaa nje ya hukumu, umepita, umevuka hukumuni. Na hilo ndio kanisa la Kristo. Umevuka hukumuni. Unavuka ama umevushwa, umevuka hukumuni. Lakini pia anasema na kwa fadhili, na kwa ufadhili. Yaani mimi wengine wakaniita mama huruma. Wewe sasa hata uhesabu kwamba unazo huna ama nini. Wewe moyo wako unahama kwenye ulivyo navyo, unahama kwenye unachotakiwa wewe, unahamia kwa watu uhitaji wao. Kwa hiyo unaubeba moyo wa Mungu, unaanza kuwabeba watu.
Huwezi kuwabeba watu. Huwezi kuwabeba watu. Hapa tuzungumze habari za kuwabeba watu kanisani kama sio mchungaji, kama sio nini. Tunazungumza kuwabeba watu kupitia moyo wa Mungu. Yaani unaanza kubeba moyo wa Mungu ambao moyo huo ndio uliobeba msamaha wetu. Tukasamehewa. Umebeba msamaha wetu ambayo ndio mpaka leo twaishi twaomba msamaha na Bwana anatusamehe. Haweki hasira hivyo. Anasema kwa fadhila na kwa rehema. Utaziona rehema zake Mungu. Fadhili zinaambatana na rehema. Utaiona rehema yake Mungu ikiwa juu yako. Rehema manake ni nini? Kibali. Utakiona kibali cha Mungu kikiwa juu yako. Yaani utaona favor. Unaona tu unapata kibali, unapata kibali, unapata kibali. Siku ukikorofisha unaanza kuona mbona kama milango inafungika sasa? Mbona kama hiki kinafungika, hiki kinafungika, kinafungika, kinafungika. Kwa sababu kibali kinakuwa hakipo. Lakini rehema ni kibali. Kwa nini ni kibali? Kwa sababu Bwana akikurehemu hakuhesabii kosa. Na unapokuwa umerehemiwa na Bwana hutoa kibali kwa watu, kwa sababu hakuna kizuizi. Hakuna kitu kinachosimama mbele yake kwa ajili yako. Sababu amefuta, amekurehemu, amekifuta. Kwa hiyo kwa sababu amekifuta, anakupa kibali kwa watu ama hivyo na hivyo na hivyo. Kwa sababu yeye amekupa kibali. Amekukubali. Kwa hiyo akikukubali yeye, amekupa kibali kwa watu wengine. Lakini pia si kwa rehema nasema nami nitakuposa kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Uaminifu wake Mungu utakuwa sehemu ya maisha yako. Uaminifu wake Mungu utakuwa sehemu ya maisha yako. Hautakuwa mwaminifu kwa sababu watu wanakuona. Utakuwa mwaminifu hata kama hakuna mtu anayetakiwa kujua juu ya hicho. Utabakia kuwa mwaminifu kwa sababu unatambua Mungu anakuona. Hii ndio tunaita unakuwa umejenga nidhamu binafsi. Nidhamu ya binafsi ndani yako ambayo inabeba uaminifu ambao utahitaji wewe tu kuwepo, lakini Roho Mtakatifu akiwa shahidi katika hayo ama hilo. Na hiyo ndiyo sasa inamuondoa mtu kwenye kusema uongo. Sababu unapomdanganya mtu, unayemdanganya hajui kama unamdanganya. Yesu anakuamini, lakini nafsi yako inasema nini juu ya hicho? Nafsi inasema nini? Kama leo kanisa linaweza likadanganya na likaishi vizuri tu, mtu anaishi vizuri tu, hata hana wasiwasi na anajua amedanganya, ashtuki. Uaminifu unajengeka ndani yangu. Uaminifu unajengeka ndani yangu. Sasa unakuwa sehemu ya Mungu katika uaminifu wake. Anasema nawe utamjua Bwana. Sasa utamjua kwa sababu anaishi ndani yako. Utamjua kwa sababu sasa yeye ni maisha. Yeye ndiyo maisha ndani yako. Bila yeye hakuna maisha kwako. Ndio maana utakapokorofisha kidogo tu, Roho wa Mungu akakasirika, utaisikia ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu umemjua. Kabla hujamjua, utamkorofisha leo, utamkorofisha kesho, ya jana yamejilimbikiza, ya leo yamejilimbikiza, na ya kesho yanakuja, na wewe unaona unaenda tu. Tunaona tunaenda tu. Lakini tutajua ninapokorofisha, na haraka sana nitatengeneza. Kwa nini? Nitamjua Bwana. Sasa hiyo namjua sasa. Nitakuwa namjua Bwana. Asema tena itakuwa siku hiyo mimi nitaitika, asema Bwana. Utaitika, asema Bwana. Utaitika kwa ufalme, asema Bwana.
Na anasema na nitaziitikia mbingu, nitaziitikia mbingu nazo zitaitikia nchi. Yaani hii sasa ni connection, mawasiliano yamerejea, yapo. Wewe unaitikia mbingu na mbingu inaitikia kwako. Amesema Yesu kwamba nitawapa funguo ambalo mtakachofunga duniani mbinguni kitafungwa, na mtakachofunga mbinguni duniani kitafungwa. Hapo ndio mahali sasa, mimi sijasema tusiombe, lakini hapo ndio mahali utaingia kwenye zile hatua za kutamka neno. Utaondoka kwenye yale maombi marefu. Ndio maana nikatangulia kusema sijasema tusiombe. Kuna maombi marefu tunaombaga, inategemea tunaomba kwa ajili ya nini. Lakini kuna wakati utatamka tu neno na itakuwa, kwa sababu wewe unaitikia mbingu na mbingu inaitikia kwako. Kwa hiyo kile utakachosema mbingu inafanya. Umefunga duniani, mbingu inafunga. Hilo ndio lile neno ambalo Yesu alisema katika ile Mathayo 16.